Sasa hii maji.
Naam, tuvuke mpaka tuelekee nchini Tanzania ambako afisa mkuu wa matibabu nchini Tanzania Profesa Tumaini Nagu amesema taifa hilo la Afrika Mashariki bado linaendelea na tafiti ili kujiridhishia kabla ya kuridhia matumizi ya chanjo ya malaria ambayo tayari mataifa takriban 12 barani Afrika yameridhia matumizi yake. Afisa huyo aliyasema hayo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwenye jukwaa la malaria linaloratibiwa na taasisi ya afya ya Ifakara kwa kushirikiana na mpango wa kitaifa wa kutokomeza malaria nchini humo na kule Zanzibar. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Ni juhudi za kutwa kucha kwa wataalamu kutoka taasisi ya afya Ifakara inayoratibu tafiti za kisayansi katika kukabiliana na malaria nchini hapa Tanzania. Profesa Tumaini Nagu, afisa mkuu wa matibabu anayehudhuria jukwaa la malaria, anasema nchini Tanzania kuna matumaini ya kuyafikia malengo ya kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030.
Ukiangalia kwa ujumla tumepiga hatua sana, tumepiga hatua sana. Ukiangalia, tunaangalia mwaka 2015 mpaka 2030 tuwe tumetokomeza malaria, na kwa sasa tumepunguza malaria idadi ya kesi za malaria, lakini pia vifo vya malaria kwa takribani kati ya asilimia 60 na 65. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana.
Mapambano dhidi ya malaria yanajumuisha chanjo ya RTSS iliyo katika mpango unaoratibiwa na Shirika la Afya Duniani WHO na kufadhiliwa na Gavi. Nchi 12 barani Afrika ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi na DRC ziliridhia chanjo hiyo, ingawa Tanzania inasema bado inahitaji muda wa tathmini kabla ya kuidhinisha matumizi yake.
Lakini pia ile chanjo ya pili tayari iko tayari nchini na inafanyiwa tathmini. Kwa TMDA wanaifanyia tathmini kuangalia na kujiridhisha usalama wake na ubora wake, na tukishamaliza tutaweza kuitumia nchini.
Taasisi ya Afya Ifakara inatajwa kuwa injini ya mapambano dhidi ya malaria nchini hapa, ikiwezesha tafiti za kisayansi kwa zaidi ya miaka 60. Sasa taasisi inafikiria kuanza kutumia teknolojia ya akili mnemba.
Sasa tunatumia akili bandia kugundua iwapo chandarua sasa hivi hakifai au kinafaa kwa matumizi, na hapo AI inahusika. Kwa hiyo ni utafiti ambao unaendelea, na tutakapokuwa tayari tutaweza kusema imekuwa na ufanisi kiasi gani.
Malaria bado ni ugonjwa hatari zaidi barani Afrika na huua karibu watoto nusu milioni kila mwaka, hasa walio chini ya umri wa miaka 5, na huchangia takribani asilimia 95 ya visa vya malaria duniani na asilimia 96 ya vifo kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Taarifa hiyo mtazamaji, ambayo ni makabiliano dhidi ya maradhi ya malaria nchini Tanzania na katika visiwa vya Zanzibar, basi inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha michezo.